Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au nakupitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch au kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa tetezi, unaweza ukasema hivyo kwa sasa, kwa sababu tunaelekea kwenye msimu mpya wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, lakini unaweza ukawaita mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara baada ya msimu huo kuweza kung'ara vizuri ipasavyo katika mashindano ambao walikuwa wakiweza kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika, waliweza kumaliza katika nafasi ya pili. Sasa unafahamu kama dirisha la usajili liko wazi kabisa, ukiweza kushuhudia huku huyo akienda huyo akitemwa, na idadi imekuwa ni kubwa zaidi ya watu ambao wanaondoka katika vilabu hivi vikubwa hapa Tanzania, huku wengi wakiweza kuelekea kwenye timu nyingine. Sasa bado hujaweza kuona timu kama Young African ikiweza kutangaza wachezaji wapya ambao wameweza kuwasajili, lakini mkono wa kwaheri ndio unasikika zaidi. Umeweza kushuhudia mapema kabisa mtu kama Bernard Morrison akiweza kuwekwa pembeni kabisa na kuweza kuhusishwa kujiunga na klabu ya Singida Big Star huko ambako anaelekea kwenda maisha yake mapya. Kuna Dickson Ambundo, kuna Tuisila Kisinda pia aliweza kuonesha mkono wa kwaheri na klabu ya Young African, pia na wengine wazawa kama kina Dickson Ambundo, Ninja na wengine kibao. Sasa Yanga unafahamu kabisa walikuwa na mshambuliaji wao kinara Fiston Mayele kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, akiweza kupata kiatu. Na sasa unaambiwa baada ya tetesi kuwa nyingi kweli kweli kuhusiana na Fiston Mayele, unafahamu kwamba aliweza kutakwa na vilabu kadha wa kadha hapa katikati. Klabu kubwa ambayo ilikuwa ikionyesha nia wazi ni Kaizer Chiefs, huku akiweza kutaja dau kubwa nono kabisa ambayo atakwenda kulipata akijiunga kule na Kaizer Chiefs. Sasa taarifa ikufikia kwamba klabu ya Young African, taarifa za ndani wameweza kumuaga wachezaji wenzie pamoja na viongozi wameweza kumuaga Fiston Mayele katika kambi ya Young African, kwa sababu mchezaji huyo anaondoka na kuelekea zake Afrika ya Kusini ambako anakwenda kuanza maisha yake mapya. Ikumbukwe ya kwamba Fiston Mayele ni moja kati ya washambuliaji ambao wameweza kuitikisa hii nchi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika na kuweza kuweka historia. Hivyo basi ubora wake umeweza kuakisi kile ambacho alichokifanya, na ndio maana umeweza kuona Yanga wakiweza kumwachia kwenda kwa Fiston Mayele. Unaambiwa kwamba za ndani zaidi ya shilingi milioni 500 ndio zimeweza kulipwa na Kaizer Chiefs katika dili la kuweza kumhamisha Fiston Mayele kwenda Kaizer Chiefs ambako ndiko ambako anakwenda, huku ikitajwa kwamba hata kocha Nasreddine Nabi ambaye ameweza kuondoka ndani ya klabu ya Young African pia ni miongoni mwa majina ambayo ameweza kuhusishwa kwamba wapo pale katika klabu ya Kaizer Chiefs. Huenda kwamba Nasreddine Nabi aliona hichi kitu akasema ya kwamba ningependa kuweza kuingia na mchezaji wangu mpya kabisa kwenye klabu hii ambaye nimetoka naye kwenye klabu yangu moja ya Young African. Hivyo basi Fiston Mayele na Nasreddine Nabi unaambiwa kwamba watakuwa wapo timu moja ambayo ni Kaizer Chiefs. Kwa hiyo Yanga wameweza kumuaga mchezaji wao, na huenda hivi punde wakiweza kutangaza taarifa rasmi kwamba thank you Fiston Mayele, kwa sababu ndio msemo ambao unasemekana sasa hivi kuwa uko juu zaidi. Ukisikia tu thank you, unajua kwamba kuna mtu anaondoka ndani ya klabu husika ambayo Inaweza ikawa imeweza kutajwa. Kwa hiyo tusubiri kuweza kusikia thank you zitatoka kwa watu gani wengine ambao ukiachana Fiston Mayele, kwa sababu bado idadi ni kubwa na tutegemee kuweza kusikia welcome zitakuwaje, yani karibu zitakuwaje. Je, karibu zitakuwa ni nyingi kuliko thank you? Tusubiri kuweza kuona.